Maisha ya sadaka sio maisha mazuri. Mnakuwa mnagombana na watoto wenu, mtoto alipi hela, wao fanya za kwako. Si ulipita kwenye ujana na wewe bwana, mtoto wako mnatumbua. Sasa nataka mke, umefikia zamu yake na mimi anipe. Akupi. Akikupa wewe anakupa kama mzazi anakupa hisani. Fanya ya kwako. Ndio mafundisho ya Mtume.
Waeleze Sheikh.
Al-yadul ulya khairu min yadi sufla, maneno ya Mtume. Mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Sasa ukijifanya unamtegemea mtu akifa, si basi? Ndio unakuta mtu analia anajipiga kwenye ukuta, na mimi nife, utakufa kweli. Pokea. Mungu wewe umenipa mimi, basi najua utanipa badala. Na ukisema hivyo kwa dhati, Mungu anakupa badala. Lakini kwa kitu kingine kabisa kizuri anakupa Mwenyezi Mungu. Hata kama ni riziki atakupanulia. Umeweka tu sababu kako kale unako. Ndio kazi alikuwa anatufundisha Mtume. Anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mimi nimetumwa kufundisha mafundisho yaliyo kamili ya tabia njema. Kwamba kila mtu afanye kazi kwa juhudi yake kuhakikisha kwamba anakwenda vizuri katika maisha yake. Kama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya kazi gani? Alikuwa na duka? Hakuwa na duka. Lakini Mtume alikuwa anapigana yale maisha. Na alikuwa anasema kwamba riziki fi dhilali saifi. Maneno ya Mtume. Mimi riziki yangu iko kwenye ncha ya upanga na kivuli chake. Ukileta mchezo nakata kichwa. Alikuwa na hela. Akamwambia mtu, Mtume alikuwa lofa. Nani kasema maneno? Uongo. Mtume alikuwa lofa vipi? Hata Mtume alikuwa na hela na anawafanya watu wengine kuwa matajiri. Kuna mtu alipewa ngamia 10, akaonekana kama asikumtosha, akamba bado. Lesa bado, wewe bado hujatosha, bado. Mpe tena 10. Akawa ameshangaa. Alimpa mpaka 100. Utampa mtu ngamia 100 na una kitu. Chukua mpaka yule bedui alibakia amedua. Jamaa anatoa bila idadi. Ana hela. Wala sio mafundisho ya dini kwamba Muislamu asina hela. Nyie nani kasema maneno? Ukiona mtu anasema mimi sitaki hela, ni mwehu. Hutaki hela. Na hizi aya waanfiqu waanfiqu ziko nyingi ajabu. Nimesahau tu idadi yake. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah wa anfiqu mimma razaqnakum alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ziko hizi unaweza kusoma tamia. Utoe hela. Sasa utatoa wewe wenzako wanachangia, wewe hauna. Nilikuwa naangalia hapa michango inatembea. Huyu alifiwa shehe wetu Sheikh Kidaha. Nikaona angalia hapa. Matatizo. Hapa itakiwa hapa nyekundu nyekundu kwa. Sasa unajifariji, Mtume alikuwa lofa na viraka. Mtume hakuvaa viraka. Na hata alipovaa nguo iliyochanika akaishona, kwa sababu Mtume alikuwa yaishu takashufa. Maisha ya Mtume alikuwa ni kujinyima, anatosheka. Ana uwezo. Na mtu mzuri ni yule ambaye anajinyima lakini ana uwezo. So umeshakuwa sasa mimi nimekuwa zangu cha Mungu bwana, basi mambo gani ya hivi? Sasa nipenda kusema Sheikh Kidaha kukutia moyo kwamba kufa kwa kijana wako sio mwisho wa maisha. Maisha yanaendelea. Na huyu kijana akamaliza daftari lake, kafunga huu ukurasa. Basi kubwa muombeeni dua. Na tunawashukuru, naomba nashukuru viongozi wa kampuni yake ambao mmeacha safari, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kumsindikiza huyu kijana wenu. Na nyinyi tunawashukuru sana. Mungu arudisheni salama. Na mmetutia moyo. Wengine Mtumishi mtamu bado anatumika, yuko hai, akishakufa anakimbiwa. Ningekuwa la kwako wewe mwenyewe, lakini alhamdulillah mmekuja hapa, tumefurahi hapa. Sisi ndio wazazi wa kijana huyu, tunashukuruni sana, tumefurahi. Na hapa ni salama, hapa wateki watu nyara, wala hakuna watu wasiojulikana, wala hamwezi kupotea. Au sio? Mtakaa salama hapa, ni mji wa amani. Basi.